Mwakilishi wa Mheshimiwa Mufti katika mkutano huu wa Halmashauri Kuu ya BAKWATA katika hafla ya ufunguzi wa mkutano huu, na kwa kuwa ni mwakilishi, basi kwa taarifa yenu sina neno langu, bali ninawajibika kufikisha maneno ya yule aliyeniwakilisha kuja kwenu. Ameniambia niseme kwamba nyinyi wajumbe wa halmashauri kuu ni watu muhimu na ni chombo muhimu sana katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na hasa katika kusimamia mambo mengi sana ya kiutendaji na ya kiuchumi na ya kimaendeleo kwa ujumla, ili Baraza Kuu la Waislamu Tanzania liwe kwa maana ya jina lake. Kwa hiyo amesema niwaambie kwamba nyinyi, niwakumbushe kwamba ni nyinyi watu muhimu sana. Kwa hiyo pia amenipa na mambo muhimu ya kusisitiza katika kikao chenu ambacho nyinyi sasa mnawajibika kuyakomalia hayo kwa jina, kwa lugha ya kienyeji huko mtaani kukomaa nayo, lakini maanake kuyakazania ili kuhakikisha hayo mambo yanakuwa. Kwanza kabisa ni kusimamia miradi ya kiuchumi, kwa sababu baraza ukweli liko chini sana kiuchumi, pengine tunapitwa na taasisi ndogo sana ambazo hazina uwezo wa kufikia hata vumbi la kiatu cha baraza, lakini kiuchumi baraza liko chini. Sasa Mufti anasema tujaribu kusimamia suala la kiuchumi ili uchumi wa baraza uimarike, ili tuweze kufanya mambo yetu kwa uhuru, kwa sababu huwezi ukawa huru na ukafanya mambo yako kwa nafasi inayostahiki ikiwa ni mtu tegemezi. Hata mtoto anaponyonya kwa mama yake, mama akichoka, akijisikia usingizi, japokuwa mtoto hajashiba, wakati mwingine mama anaamua kumtoa mtoto wake kwenye ziwa, na kwa kuwa mtoto tegemezi kwa mama yake, anaishia kulia mpaka apate usingizi. Sasa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania sio mtoto wa kulia, kwa sababu mama kachoka kutuachia kutunyonyesha. Tusimame dede, tutambalie, tushikilie viwambaza na hatimaye tusimame wenyewe kiuchumi. Jambo la pili, umoja na mshikamano. Umoja na mshikamano ni kitu muhimu sana kwa baraza na hasa kwa wajumbe wa halmashauri kuu, ili kufikia malengo tunayohitaji kuyafikia kiuchumi na kiutendaji katika baraza. Kama hakuna mshikamano baina yetu, itakuwa vigumu kufikia lolote. Nguo tulizovaa zinatustiri, zinatokana na nyuzi nyepesi laini, ikiwa moja moja zinakatika, lakini kwa kuwa zimeshikamana, nguo ya mmoja wetu tukiamua kuichana hapa inakuwa ni ngumu, kwa sababu nyuzi zilizokuwa Moja moja ni laini, unaweza ukakata tu, lakini kwa kushikamana kwake sisi tumepata sitara, na anayetaka kuchana ni vigumu. Huyo ni muhimu sana watu kushikamana, ili lile lolote wanalotaka kulitekeleza na kulifanya kwa vyovyote vile litafanyika, na pengine badala lifanyike kwa gharama kubwa, itatupungukia gharama kwa sababu ya umoja na mshikamano. Kwa hiyo mshikamano ameuhimiza sana Mheshimiwa Mufti. Jambo la pili, jambo la tatu, kupunguza migogoro. Na tabiri hii ya kupunguza, kwa sababu binadamu wakikaa pamoja hawaachi kuwa na migogoro, haiwezekani. Lakini kuna migogoro mingine si ya lazima na wala si ya kujenga, bali ni migogoro ya kubomoa na kukomoana. Sasa hii Mheshimiwa Mufti anasema tujaribu kuipunguza hii, kama si kuiondosha kabisa, ili tuweze kwenda mbele na yale ambayo tunakusudia kuyafanya katika baraza letu. Jambo la nne, kuandaa mipango ya maendeleo yenye kutekelezeka, kuendana na mahala watu walipo, kwa sababu ukiwa katika mkoa maendeleo yake ni kilimo cha mpunga, basi BAKWATA ishughulike kuhakikisha ina ardhi kubwa ya kuweza kulima mpunga huko. Ikiwa BAKWATA iko katika eneo maendeleo ya kiuchumi huko ni madini, kwa mfano Geita na sehemu nyingine, basi BAKWATA lazima iwe na mkono huko katika shughuli za madini. Ikiwa tuko katika eneo la uvuvi, pia BAKWATA iwe na mkono katika uvuvi. Ndio maana akasema kila pahala kulingana na mazingira ya mahala pale. Tukiwa Dar, japokuwa bahari ipo, lakini ni jiji la biashara. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunafanya biashara itakayotuletea kipato katika baraza letu, kwa sababu hapa Dar es Salaam huwezi ukaanzisha kilimo hapa, hakuna ardhi ya kulima hapa karibu. Hili ni jiji la biashara, jiji la viwanda. Hiyo ardhi yenyewe iliyokuwepo sasa inamezwa na viwanda. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kila mmoja pale alipo anahakikisha kwamba anafanya ubunifu wa kuhakikisha uchumi, maanake fi nihaya ni kupata pesa. Pale zinapatikana kwa njia gani? Pale zinapatikana kwa njia gani? Zile njia ambazo zilizoenea nchi nzima za kupatia pesa, na sisi lazima tuende nazo hizo. Ndio maana akasema kuandaa mipango ya maendeleo yenye kutekelezeka kuendana na mahala. Pia BAKWATA mikoani mpaka mjini hapa kuna mali, ina mali. Mheshimiwa anasema ifanyike juhudi ya makusudi kurasimisha ardhi zetu tulizo nazo, mali ya ardhi. Manake ardhi zetu nyingi bado hazijarasimishwa. Kwa hiyo tuzirasimishe, paazimiwe na azimio hili liingie kwenye utendaji kuhakikisha ardhi za BAKWATA popote zilipo zinarasimishwa, zinakuwa rasmi, zinakuwa na title deed. Pia kuongeza, tusitosheke na ardhi tulizo nazo. Lazima kila mkoa, kila wilaya, kila kata tuhakikishe tuna ardhi mpya zaidi ya zile Tulizo nazo. Pia namba 6 hiyo, kuacha tabia za kufukuzana ovyo. Huko kuna tabia za kufukuzana ovyo ovyo bila ya utaratibu na bila ya sababu za msingi. Kiongozi, mtendaji mkubwa au mdogo anaweza akafukuzwa, lakini kuwe na sababu ya msingi inayoelezeka na inaingia akilini. Isiwe ovyo ovyo kwa chuki binafsi, kwa maoni binafsi yasiyofuata utaratibu. Mwingine anaandika, anamwandikia mtu kumwachisha mtu kazi, na ili hali yeye hana mamlaka ya kumwachisha yeye peka yake, ilibidi akae na baraza lake huko, lakini anaandika barua hiyo kwa kusingizia tulikaa, kumbe hakukaa, kwa kuwa mihuri iko ofisini kwake na mwandishi anaye anaandika tulikaa kadha wa kadha wa kadha kadha, kwa hiyo tumeamua kumfukuza fulani. Kumbe hapakuwepo na kikao hicho, wala maamuzi hayo hayakupitia taratibu zinazostahili kupitiwa.
Let it go, can't nobody go.